Watu wa dunia hii, mbali na watoto wa Mungu, watu wa dunia hii wanategemea kujiconnect katika mambo ya kiroho. Wana agent wa shetani, watakuwa kwa shetani, lakini wanaweza kutumika na wale agent zake. Agent za shetani ni watu gani? Wachawi. Wachawi unajua wana uwezo wa nguvu za asili katika mambo ya kiroho, si ndio? Waganga wa kienyeji hao wana nguvu za asili, na ndio maana mtu mambo yakimshinda huwa anaenda wapi? Asiye na Mungu anaenda wapi? Asije akakudanganya mtu, mimi nimebaki hivi na nimebaki. We huna Mungu na shetani unaye, ila yale mambo ya shetani huwa yanafanywaga kwa siri. Hata nilikuwa naongea na mashemasi hapa asubuhi kwamba mtu anaposema sina muda wa kuja kanisani kwa sababu kuna mambo, hebu ngoja niyamalize mambo yangu ndipo nije. Nikasema huenda mtu mwingine anasema ngoja nifanye kwanza na shetani, nitatue mambo yangu alafu ndipo nitakuja. Kama ni magonjwa, walio wa Mungu watayaleta hapa kanisani tuyaombee, lakini walio wa shetani wataenda kule. Na anaona atajichanganyeje sasa, aende kwa waganga wa kienyeji aje na kanisani? Hawezi. Kwa hiyo ni mstaarabu, nayo ni ustaarabu. Anasema ngoja nimalize mambo yangu nitakuja wapi? Kanisani. Usiwe wewe mtu wa Mungu, katika jina la Yesu. Walio wa Mungu matatizo yao yanakuwa kwa Mungu. Ninaongea juu ya habari ya mtu ambaye hajawa connected na Mungu kwa Roho Mtakatifu, yuko connected na vitu vingine au na ufalme ule wa shetani. Na ufalme ule wa shetani unatumika na agent zake. Agent ambao ni wachawi nimesema, waganga wa kienyeji, Freemason au wanaitwa wajenzi huru. Kuna wengine wajenzi huru wanawatafsiri kwa lugha nyingi. Wajenzi huru yani Freemasons wanawatafsiri kwamba ni watu wenye bidii ya kazi, wenye dhamiri ya dhati ya kupata maendeleo kwa malengo waliojikusudia, na wamejiunga chama, wanatembea pamoja kuhakikisha kila mmoja wao anafanikiwa katika yale malengo ya maendeleo aliyonayo. Kwa hiyo wanafanya support, wanafanya kutia moyo, wanafanya gathering, kukutana pamoja, lakini kilichoko nyuma yake, nyuma ya pazia, haya ni makundi ya shetani au ni agent wa shetani wanaofanya kazi chini ya shetani, na hawa wanajiungamanisha moja kwa moja na shetani, kwa sababu kuna hao ma Freemason, kuna wa Jasons. Mimi nilishangaa nakutana na mmoja anasema hao Freemason ni chama tu, lakini kuna Jasons. Jasons nikamuuliza Jasons wako wapi? Yule mtu alikuwa wazi tu, akasema si unaniona mimi nimevaa shanga hizi zina njano, zina blue, zina rangi fulani mchanganyiko. Amevaa shingoni, alipofungua shati lake akanionyesha kwa ndani, na nyingine amefunga mkononi. Akasema mimi nikienda popote, kabla ya kumtambua katika ulimwengu wa roho, alisema nikimwangalia tu yale mavazi na alama zake najua huyu ni Jasons. Nikamuuliza hao wanaosema Freemason, akasema hapana, hao ni chama kingine, sisi ni chama, na wenyewe wana madhehebu kama sisi, yes, kama si Baptist, si TAG, si wapi. Hawa wote wanafanya kazi chini ya shetani, yaani ni maagent kama vile wachawi, waganga, Wapiga ramli hawa au Freemason, Masons. Kuna makundi mengine mengi sana ambayo kwa mbele kuna kitu fulani kinaweza kikaonekana kama ni kizuri, lakini nyuma yake kuna usimamizi unaotoka kwa shetani. Ninaongelea Roho Mtakatifu, usimzimishe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu tunaongelea habari zake? Kwa sababu nasema hivi, usiposikia hauwezi kujenga imani. Imani inakuja kwa njia. Ndio maana wale watu wa Efeso wakamwambia Paulo, hatujapata kusikia.